Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro amewataka askari polisi kutimiza wajibu wao kwa kutenda haki kwa wananchi wanaohudumia na kuvitendea haki vyeo vipya walivyovipata kwa kuhakikisha wanatimiza na kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi. IGP Sirro ameyasema hayo katika kambi ya medani ya Kambapori iliyopo wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro wakati akifunga mafunzo ya Kozi ya Uongozi Mdogo Ngazi ya Cheo cha Koplo wa Polisi ambapo jumla ya askari 1697 wamehitimu mafunzo hayo na kutunukiwa cheo hicho cha KOPLO.
Wanaosimamia watendaji kwenye ground ni nyinyi. Msipotimiza wajibu wenu, manake mnaharibu jeshi, manake mnaharibu heshima ya jeshi. Mmesikia mmoja amezungumza hapa kwamba hiki cheo mtakachopata au mlichopata wala sio zawadi, umeongezewa majukumu. Manake utakuwa section commander, utaongoza askari kati ya 9 mpaka 12. Sasa imagine unaongoza askari ambao wanaona uwezo wako ni mdogo, huwezi kucommand, huwezi kupeleleza, huwezi kufanya kazi yako vizuri. Moga. Ukishakuwa moga kwenye jeshi letu, thamani yako ni ndogo sana. Huku ni mahala ambako unafanya kazi ambako unajua umejitoa. Na siku zote ndugu zangu wanasema ukitaka uishi vizuri ndani ya hili jeshi, kumbuka ulikotoka. Lakini kumbuka wanaokutegemea ni wangapi. Heshima yako, commitment yako, kujali kazi ya watu, angalia kanuni zinasema nini, ugombane na mtu. Rushwa imezidi, tunapiga, tunafanya tocha, tunafanya nini, tunafanya nini. Kabla sisi sijawajibishwa, mtu wa kwanza kuwajibishwa ni wewe. Maana wewe ndio unawatambua wale na wewe ndio unawafahamu vizuri wale. Ukiona katika wale kuna mmoja, wale mwanakondoo wako unawasimamia, mmoja wawili hawaendi vizuri, wewe ndio wa kuripoti uweze kuchukua hatua. Tuna challenge sasa hivi ya ugaidi, mara ADF, mara Al-Shabaab, wote. Wewe unakaa na askari wako pale, angalia wale askari wakoje. Wanasema not everybody is a cup of tea. Mwangalie tunakwenda sawa sawa na yeye au yeye yupo kwa sababu maalum, kwa sababu kuna wengine hapa wanapata ukopro, lakini inawezekana wapo kwa sababu maalum. Mpango mkakati wa kupunguza uhalifu, kitu cha kwanza huwa ni elimu. Muelimishe kwanza, usimvizie mtu, msaidie kumpa elimu. Wengine ukiwapa elimu hafanyi makosa, mwingine anafanya makosa kwa sababu ya kutoelewa. Kwa hiyo nyenzo yetu ya kwanza kabla ya kuenforce sheria huwa ni elimu. Kwa hiyo mzingatie sana elimu, elimu kwenye section yako, lakini elimu kwenye public. La pili, kutoa huduma bora kwa mteja wa ndani na nje pamoja na kutenda haki. Hawa askari walioko chini yako watende haki, toa huduma nzuri kwao. Anakuja na shida, msikilize. Jambo la msingi sana, customer care ndani ya jeshi na nje ya jeshi. Lakini la tatu, kuzingatia nidhamu na maadili ya jeshi. Baba Paroko amesema, shehe wetu wa chuo amesema, hilo ni jambo la msingi sana. Lingine, kutumia lugha zenye staha kwa jamii unazozihudumia, lugha ya staha. Traffic, hata kama mtu amefanya kosa la traffic, jaribu kuonya, mpe elimu. Ukiona mambo yameshindikana, unaweza kuenforce sheria sasa, lakini sio kila kitu nataka ufanye ufanye. Maana hao ni Watanzania tu, hao wote ni Watanzania, na sisi tumetoka kwenye society kule kule tulikotoka.
Naye Mkuu wa Shule ya Polisi Moshi SACP Ramadhani Mungi amesema shule hiyo ilipokea jumla ya wanafunzi 1712 na waliofanikiwa kuhitimu mafunzo hayo ni 1697 huku wengine 15 wakiachishwa mafunzo hayo kutokana na sababu mbalimbali. Aidha, amesema mafunzo waliyopatiwa yatasaidia kuongezea weledi, maadili na kupandisha viwango vya uadilifu, uaminifu, utii, haki, uzalendo pamoja na kudumisha ukakamavu, ujasiri na nidhamu katika utendaji wa kazi zao za kila siku.
Wanafunzi wanaohitimu leo tuliwapokea wakiwa 1712.
Kati ya hao wanaume 1339 na wanawake 373. Kufikia leo tuna jumla ya wanafunzi 1697, wanaume 1333 na wanawake 364. Wanafunzi 15 tumewaachisha mafunzo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo afya, utovu wa nidhamu na mmoja alitoroka mafunzo haya. Afande mgeni rasmi, kama ilivyokuwa kwa wahitimu waliowatangulia hawa, wanafunzi walioko mbele yako tumewapa mafunzo mazuri yenye kuwajengea uwezo wa kutenda kazi za polisi kwa kuzingatia weledi, maadili na ushirikishwaji wa jamii. Mafunzo haya yatapandisha viwango vyao vya uadilifu, uaminifu, utii, haki na uzalendo kwa nchi yao. Aidha, mafunzo haya yataimarisha na kudumisha ukakamavu, ujasiri na nidhamu katika utendaji wa kazi zao za kila siku.
Wageni waliko mkuu wa mwana, sasa hiyo ndio pass out. Gwaride hapo sasa, section kamanda huyu amekuwa koplo kamili.
5035 PC Hassan Hussein Mdeme. Huyu amefanya vizuri zaidi kwenye swala la nidhamu.
Naitwa Ana Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Katika shule hii.
Katika shule hii.
Katika shule hii.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.